Mimi naitwa Askofu Lazaro Julius Ndichaye. Ni askofu wa jimbo la Mwanza Kusini katika kanisa la EAGT. Jambo la msingi la kuelewa kuhusiana na swala la kanisa, kanisa sio huduma ya kama ministry. Hili ni dhehebu ambalo lina utawala kuanzia ngazi ya kitaifa, ngazi ya kanda na ngazi ya jimbo. Sasa kanisa liko chini ya usimamizi wa jimbo. Kwa hiyo mimi kama askofu wa jimbo, msimamizi wa masuala ya imani, ndio maana leo tumekuja hapa Bugarika kwa ibada hii ya kwanza baada ya mgogoro wa kanisa letu kuwa umeisha, na tukaona sasa ni vizuri ibada hizi za kanisa la EAGT ziendelee kama utaratibu wa kanisa la EAGT ulivyo, na tukawa tayari tumesimika wazee wa kanisa wa EAGT pamoja na mchungaji wa EAGT ili taratibu za kanisa la EAGT ziendelee kama inavyotakiwa kulingana na utawala wa kanisa letu la EAGT. Ushauri wangu kwa watumishi wa Mungu ni vizuri watumishi wa Mungu wachukue nafasi ya utumishi kama watumishi waaminifu kwa Mungu. Na swala kama kanisa, watumishi wasiwe na msingi kwamba kanisa ni la kwao. Kanisa ni mali ya Mungu, na kwa sababu ni mali ya Mungu, watumishi wa Mungu tunatakiwa kuwa waaminifu kwa Mungu, kwa kuijua kazi tunayoisimamia ni ya Mungu. Na si vizuri mtu kama mchungaji kujimilikisha mali ya kanisa, kwa sababu mali zote za kanisa zinakuwa chini ya wadhamini wa kanisa kulingana na katiba inavyozungumza.
Tumekuwa katika hali ya sintofahamu kwa kipindi cha miezi mitatu tangu mwezi wa 12 mpaka mwezi wa pili, ambapo tumepata hitimisho tulipoitwa katika kikao cha kamati ya ulinzi na usalama tarehe 28 mwezi wa pili ngazi ya wilaya, kikisimamiwa na mkuu wetu wa wilaya ya Nyamagana. Lakini baada ya kikao hicho tumefanikiwa kupata kurejeshewa haki yetu ya kanisa letu la EAGT kuamriwa kuendelea na ibada zetu, ambapo awali lilikuwa limeporwa na wachungaji wanaojiita ni wa kanisa la AGGCI akiwemo mchungaji Boaz Kazeba. Sasa baada ya kuwa tumefanikiwa kurejeshewa kanisa letu la EAGT Bugarika mlango wa mbinguni, tunamshukuru sana kiongozi wetu wa serikali ngazi ya wilaya, kwa maana ya mkuu wa wilaya Anna Makilagi, ametusaidia na kusikia kile ambacho tulichokuwa tukilalamikia, japo amechukua muda mrefu takriban miezi mitatu ili akusanye vielelezo vya uhakika na kuishirikisha kamati yake ya ulinzi na usalama pamoja na wanasheria, nao pasipo shaka wamejiridhisha kwamba mali hii ni mali ya kanisa la EAGT na hatimaye wakairejesha mikononi mwa wahusika. Haki imetendeka vilivyo na tumefurahi sana. Mchungaji tuliyekabidhiwa kama mchungaji katika kanisa hili, kwanza kabla hajatangazwa na askofu wetu wa jimbo, ni imani yetu kwamba amesikia matamko yetu katika matangazo kama viongozi wa kanisa kwamba hata mchungaji tutakayekabidhiwa anapaswa kutambua baraza la wazee wa kanisa hili la EAGT ni wazee wa kanisa na sio wazee wa mtu binafsi. Hivyo kwa maelekezo hayo yetu sisi kabla hajatangazwa na mara baada ya kutangazwa sasa anapaswa kuendana pamoja na sisi, tushirikiane kwa pamoja kuifanya kazi ya Mungu, hali ya kuwa akijijua yeye amekabidhiwa kama msimamizi mkuu, nasi ni wasaidizi wake.
Hii ni taasisi, na kwa kuwa ni taasisi, sisi watumishi wa Mungu tunakuwepo kwa ajili ya kutoa huduma, si kwa ajili ya kumiliki vilivyopo. Kwa hiyo kesi hii haikuwa ya waumini. Kesi hii ilikuwa ni kwa viongozi waliokosa utii kwa viongozi walio juu yao. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Mimi kama mchungaji, lakini pia ni kiongozi, ni katibu wa jimbo la Mwanza Kusini, wilaya yetu Nyamagana. Na tumekuwa tukishughulikia haya, na kushughulikia kwetu ni kwamba kanisa lipate haki, taasisi ipate haki yake. Kwa hiyo mchungaji yoyote anapoondoka, haondoki na mali ya kanisa, anaachia kanisa mali zao na jengo linabaki kwa ibada mpaka kwa wajukuu na kizazi kingine ambacho hakikuwepo. Ndio maana ya taasisi. Kwa hiyo kwa kuwa mimi nimeteuliwa na askofu wetu wa jimbo kusimamia kanisa hili, kazi yangu kuu ni kufundisha waumini wajue haki zao za kimsingi. Wengi wanadhani kwamba mchungaji ana mamlaka ya kuwafukuza washirika. Sisi wachungaji hatuna mamlaka ya kuwafukuza washirika, lakini tuna kazi ya kuwafundisha washirika. Lakini kazi ya ujenzi ni juu ya washirika kujenga jengo lao la ibada. Ndivyo ninavyofahamu na ndivyo ilivyo hata kwa makanisa mengine.
Kwa jina naitwa Dines Elisha John, nasali katika kanisa la AGT. Namshukuru Mungu kupitia kanisa hili tumefurahi sana kwa leo. Tuna furaha kubwa sana kupitia, maana kuna mambo mengi kabisa tumepitia mengi sana. Tunamshukuru kwa sasa, tuna raha sana sana, kanisa letu limerudi. Tumerudi kwenye kanisa la EAGT, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Kwanza mimi namshukuru Mungu. Kwa jina naitwa Didas Deogratias Kajanja, ni muumini wa kanisa hili hapa la EAGT. Kwa kweli kwa hiyo miezi mitatu ilikuwa ni changamoto kutokana na jinsi ambavyo ilikuwa ni mambo mengi sana, lakini tulizidi kushukuru Mungu, tukazidi kupambana kwa jinsi ambavyo ilivyokuwa, na leo tumepata mchungaji mpya. Ni swala la kushukuru Mungu kwa sababu tulipita katika mapito mengi sana.
Mimi ninamshukuru Mungu alafu ninafurahi mno. Mimi kwa majina naitwa Alice Kalunga. Mimi ni mwenyekiti wa wamama mahali hapa kanisani. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tumekuwa na furaha kubwa maana imekuwa miezi mitatu. Yaani hatuabudu kwa amani, japokuwa wengine wachache tulijikaza tukaendelea kuwepo kwenye ibada, na walio wengi walikata tamaa maana walikumbana na maneno mengi na vitisho vingi, wakaogopa wakakaa nyumbani, wengine wakakimbia wakaonekana kabisa. Lakini kwa wachache tuliokuwepo tuliendelea, na sasa hivi leo tuna furaha kwa sababu tunamshukuru Mungu ameweza kutenda sawasawa na jinsi ilivyotakiwa kuturudishia kanisa letu la EAGT.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.